Anaongozana pia na waziri mkuu, anaongozana na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kumwaga hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi na kuendelea na ratiba nyingine. Tunatarajia ziara yake ambayo amekuja kuifanya nchini Tanzania iwe na mengi, na huu ndio ushirikiano tunaosema, ushirikiano wa kidugu wa kuonana katika yaliyo ya raha, lakini yaliyo ya huzuni pia, na ndio shughuli ambayo amekuja kuifanya, na ameungana na Watanzania katika huzuni yao. Ameikuta huzuni, ameamua kulia nao. Naambia ukienda Roma basi uishi kama Waroma wanavyoishi. Amekuja Tanzania kaukuta msiba, ameungana na Watanzania katika msiba wenyewe. Isingekuwa hivyo basi angeamua tu akafanya shughuli zake nyingine, lakini kwa waungwana ni jambo la kiungwana alilolifanya. Ni urafiki wa siku nyingi, Ethiopia na Tanzania haujakutana urafiki huu barabarani ukaishia pale pale. Ni urafiki wa tangu enzi za Mfalme Haile Selassie wa kwanza na kina Julius Kambarage Nyerere walipokutana wakasemezana, wakaunda Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, Organization of African Unity, mwaka 1963 pale Addis Ababa, Ethiopia. Mataifa 32 miongoni mwa viongozi wake alikuwa ni Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania, enzi hizo Tanganyika, lakini pia Ethiopia chini ya Emperor Haile Selassie wa kwanza. Na huyu tunaweza kusema wote hao waliopo sasa ni vijana wa nchi hizi mbili zote wakiwa wamekasimiwa mamlaka ya kuziongoza. Abiy Ahmed kutoka Ethiopia akija kumwaga Ali Hassan Mwinyi hapa uwanjani akiongozwa pia na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Amekwisha kuaga mwili na kutoa heshima zake za mwisho, akiendelea na ratiba nyingine, na magari ya msafara ambao yamemleta hapa pia nayo yatakuwa yanasaidia kuondoka. Tutazame ratiba nyingine zinazoendelea katika uwanja huu na shughuli zinazoambatana na kumbukumbu hii ya kumwaga. Wimbo wa Taifa.
Naomba tafadhali tuketi.
Mheshimiwa Dr. Philip Mpango,